Bwana wanangu, wadau wa Dar es Salaam wote, mimi napenda kuambia bwana, kesho njoo muone show, yani haina kwambie nani. Show yani mwanzo mwisho. Wanangu show, mimi waga sinaga maneno mengi. Yani ushindi uko pale pale, yani show imeisha hiyo.
Asante. Sasa naomba Mwiga, chukua kipaza sauti. Second inaenda kulia kwa bondia, kocha NDONDI. Kinachofuata baada ya tambo ni face off, na baada ya face off tunamaliza weighting, yani kupima uzito.
Njoo hapo mwanangu, njoo hapo, njoo hapo. Hapo hapo kuna kamera nyuma yako hapo. Oya jamani, hapa kuna kamera sasa.
Eh bwana, si mchezo. Kambi ya nyani kicheko mchana, ukitaka ubaya dai chako. Haya yao yamekuwa usiku wa jana ukawii kucha. Usiku wa jana ukawii kucha. Okay, sasa injinia kwa tambo mwana tamba. Naona vimento. Bwana, mtoto kaingia chooni, kijiji kinakuja kumkuta kesho. Na nitafanyaga kama naenda kule kama utakuwa nao. Unavuka mlogo. Shughuli pevu, hizo zilikuwa ni shughuli pevu. Shughuli pevu. Shughuli pevu na takata zipo, lakini itakuwa ngumu sana.
Tukutane tarehe 28 ambaye ni kesho. Mdogo wangu, kama ulikuwa unachukulia poa, yani sio poa tena. Tutaelewana Kiswahili. Oya, wanangu. Oya, sio poa. Huyo anamtambua vizuri. Anamtambua vizuri sasa. Kwa hiyo sina shida naye. Ila kesho wanangu kuja. Leo ndio sasa.
Bwana, Mwiga, Mzalamo kaomba ngoma ngoma ndio kwenye soko ya sasa Fagia. Funika mlango. Bwana, sina muda mrefu. Tunaweza. Bwana, nasemaje? Mkamia majani. Usiku nene kwa kucha. Hakuna kuomba nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Mwiga, sasa bwana, nisikilize vizuri. Kusema zangu
Manake ni kwamba pambano lipo. Promotion ya Hall of Fame Boxing ya promotion, na kimsingi wanaenda kucheza kwenye pambano la ubingwa wa taifa uzito wa kilogramu 76.5. Wanaenda kucheza mizunguko 12, 12 round contest. Tunachofanya ni face off. Baada ya hapa litakuja zoezi la kupima uzito na mengine yata. Okay, tunaanza kwanza kupima uzito. Tunapima kilogramu 76.5 ambazo ndio mabondia wamesaini kucheza ubingwa wa taifa wa super middleweight. Asante.
Wa nyumbani niangushie mtu wa nyumbani.
Okay, sasa anza.
Wa nyumbani. Kama kawa mwanetu.
Uzito wa kilogramu 76.9, Dullah Mbabe, mtoto wa Kizaramo, mtoto wa Mwananyamala, anaingia kwenye mzani.
Unavimba eh, unavimba eh.
Katibu wa kamisheni wilaya ya Pori anaweza akasema tumeshuhudia Dullah Mbabe akipima amepata kilogramu 76.2, maanake ni kwamba yuko ndani ya uzito.
Mujibu wa kanuni na sheria ana qualify kuchezea mkanda huu Kiduku. Yes, asante sana katibu, anaingia Toa Kiduku. Asante sana. Tumeshuhudia Toa Kiduku akipata kilo 76.3 na yeye pia ana qualify kuchezea mkanda huu kesho. Kwa hiyo pambano hilo lipo. Asanteni sana. Asante sana katibu wa ndondi za kulipwa promotion. Haya pole. Haya, promota anasema picha ya Mafia Bonus shangwe. Asante sana. Dula, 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 panda hapa. Pate picha kidogo. Fanya kwa mwenyewe kama bingwa. Hicho ni picha ya kumbukumbu, mnyama mkali. Sasa promota Jay Msangi, mzalamu mwenzangu Mbiga, sema muda wa kukutana namba moja ya kwanza, ya pili, ya pili na kuomba picha ya pamoja hiyo na masekansi na makocha. Ya tatu namuomba mwakilishi kutoka Azam Media na Clouds Media, Patrick hapo. Haya, naomba sasa tunarudi nyuma wote. Wadhamini, mdhamini pia kutoka GSM Anta Sports. Anta Sports, mdhamini unategemewa. Huyu hapo huyu. Ngumi juu au sio? Bwana, ndio mpango mzima. Patrick Lamela.
Boss.
Tunasema sisi. Bwana, tiketi zipo. Tiketi zipo. Kesho usikose. Tiketi zipo. Tiketi zipo. Mamtoni kuanzia shilingi 5,000 mpaka 30,000. Tunaona sasa tunaenda bila
Tushaongea sana. Jamani, kesho si ndio kesho? Kesho ndio kesho, sio? Ndio nimesha show, mimi nimemaliza.
Karibu basi. Hiyo. Nasema ni Fredi haina zebra. Kesho ndio kesho na kuchochomeka kubeba mzigo. Fredi haina zebra. Siku zote ahadi haishangai.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.